Kuna muda unatakiwa kukubaliana na matokeo. Alafu sitoshe, wewe ni mtoto wa kiume. Na haya mapenzi yapo tu. Alafu demu mwenyewe mbovu. Hawezi akakufanya uwe katika hali kama hiyo. Achana naye, atakufelisha katika maisha yako. Wewe ndugu yangu, tena tumetoka mbali sana mimi na wewe. Lakini mapenzi ndio yanakufanya wewe uwe unawaza, haufanyi kazi zako kama mwanzo. Upo busy unamwaza yule mwanamke. Wewe sio mtu wa kuwaza.
Adamu, haujui kitu chochote kinachoendelea.
Oa Faridi. Kwa mwanangu mimi ni dharau au sio? Tambua hamna mtu wowote wa kukusia au kukuambia maneno hayo zaidi yangu mimi. Ila kama umenidharau, sawa, hamna shida. Wewe endekeza tu mapenzi, alafu utakuja kuniambia.
Mke wangu, mbona upo katika hali ya mawazo sana?
Hapana mume wangu. Mimi niko sawa, ni vile tu leo sijisikii vizuri.
Basi kama hujisikii vizuri, unaonaje nikikupeleka hospitali kwa ajili ya kujua kinachokusumbua? Maana sipendi nikuone katika hali kama hii.
Hapana, usijali. Nitakuwa sawa tu.
Mke wangu, basi wacha mimi niende kazini, na sijui ungependa nikuletee zawadi gani nikirudi.
Hapana mume wangu. Wewe niletee chochote kile utakachokiona kwamba kitakuwa kizuri.
Sawa, nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Wacha mimi niende.
Okay, baadaye.
Bye.
Halo?
Eh, Shem.
Vipi shemu?
Samahani, upo karibu na Faridi hapo?
Hapana, sipo karibu na Faridi. Alafu shemu, afadhali ulivyopiga. Ndugu yangu tokea uolewe wewe amekuwa mtu wa mawazo sana na hahitaji ukaribu na mtu wowote. Amekuwa mtu wa kulia muda wote analia. Hata kula hali. Hivi kwa nini unamfanyia hivi ndugu yangu? Eti shemu. Halo? Shemu. Haya mapenzi haya. Ndugu yangu kweli kazi anayo.
Harufu yako tu mimi naijua, na mikono yako ilivyo laini siwezi acha kuisahau. Nimenuna. Kwa nini umechelewa kuja?
Bana, usinune. Si unajua mimi mamangu mdogo ana maneno mengi kaya nini. Nisingeweza kutoka nyumbani mpaka nioshe vyombo, nipike, nifagie, nifanyie hivi, nichote maji. Siwezi. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa namsaidia, ndio maana nimechelewa. Usinune bana.
Sawa,
Basi sawa, twende.
hicho ndio ulichosahau, na unajua nimekumisi, ndio maana nimekaa muda mrefu hapa, na nilikuwa nasubiri ikipita dakika 5 naondoka. Sasa mbona umebaki huko?
Mimi siwezi kutembea mguu. Nisika unibebe.
Unajua wewe unapenda sana kudeka, na ndio kinachokufanya unazidi kunenepa kila siku.
Bana nibebe. Ah, kama napaa najiona.
Na unajua kwa sababu nakupenda siwezi kukataa chochote unachokisema.
Sawa, twende, nakupenda.
Mke wangu, mbona unalia? Nini shida?
Hapana mume wangu. Ni vile nimemkumbuka marehemu babangu. Alikuwa amenifanyia vitu vingi sana. Alikuwa ananijali, ananionyesha upendo. Najikuta hadi na vimisi. Ndio maana umenikuta kwenye hali kama hii.
Umenistua sana. Mke wangu, haileti furaha machoni mwa watu. Sehemu kama hiyo unakuwa unatoa machozi, inanijengea tabia mbaya mimi. Watahisi pengine labda nakutesa. So unajua navyokupenda mke wangu. Naomba tuingie ndani.
Faridi. Faridi. Mimi ni kaka yako. Nakupenda sana. Faridi. Faridi.
Kasa,
Be.
kiukweli umenifikisha safari yangu kunako. Yaani kwa hicho ulichonifanyia nitamhadisia kila mmoja.
Bana, usiniambie hivyo. Wakati ndio umenifanyia vitu ambavyo sijawahi kufanyiwa na mtu yoyote yule.
Kweli
Hata yule Mwenyezi Mungu hajawahi kunifanyia hivyo ambavyo umenifanyia wewe leo.
bwana, useme mimi naona aibu.
You are so sexy baby.
Ah. Ah.
Kingine, unajua nikiwa nawe najisikia faraja sana, najisikia furaha, yaani naenjoy uwepo wako.
Umenifanya nione dunia yote imekuwa upande wangu.
Mungu wewe. Lakini wanasemaga mapenzi bila uongo yanakuwa hayanogi. Nakuahidi kitu. Na unajua natamani nikujengee nyumba katikati ya bahari.
Ah. Baba yangu ni uongo umezidi.
Alafu marafiki zangu wameniambia sasa hivi tumeanza kufanana, sijui ni kweli.
Ah, baby uongo uongo, uko mimi mweusi.
Alafu mimi nataka tena.
Ehe, we mke wa mtu vipi tena? Hapa nyumbani kwangu.
Shemeji, nimekuja kuomba hapa kitu kimoja tu unisaidie. Nahitaji kwenda kuonana na Faridi. Na wewe mwenyewe unajua fika, mimi moyo wangu haupo kabisa kwa yule mwanaume ambaye naishi naye. Faridi ndo mwanaume pekee ambaye nampenda. Naomba tu unifanyie japo msaada kidogo, niende nikaonane naye. Kwenda kuonana naye vivi mwenyewe siwezi. Kwa jinsi ambavyo namjua na nilivyomuumiza, hataweza kunielewa kabisa. Anaweza akanipiga, na sio kunipiga tu, hata kuniua anaweza akaniua. Please shemeji, nahitaji msaada wako.
Nitainua miguu yangu hapa na kwenda huko kwa sababu najua ndugu yangu kabisa anakupenda. Lakini isingekuwa hivyo, nisingeinua miguu yangu hapa na kwenda huko.
Asante shemeji.
Sawa, tuondoke. Vipi? Sasa ndo nini mwanangu kuja na huyu mwanamke hadi hapa?
Sasa mwanangu ndio umefanya nini?
Nimefanya nini? Vipi mimi njoo ndani tuongee.